Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Riyadh TV, leo tutazungumzia juu ya aina za eda. Kama tunavyojua, eda zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna eda za miezi na kuna eda za vipindi na kuna eda zile tunasema wadhul hamli, yani mtu kujifungua. Hizi eda zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshazieleza katika Qur'ani. Ama tukianza na eda ya vipindi, yani al-quru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, na wale wanawake walioachwa basi watajizuia kwa kukaa vipindi vitatu. Maulama wametofautiana juu ya vipindi vitatu. Kuna baadhi yao wamesema ni hedhi na kuna baadhi yao wamesema ni tohara. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye ameshaolewa na akiwa ameingiliwa, basi anapoachwa anakaa hedhi tatu. Hedhi tatu hizi pale anapoachwa anahesabu, akiingia hedhi yake ya kwanza anahesabu ni ya kwanza, ya pili ni ya pili, na ya tatu ni ya tatu, mpaka imalize ile hedhi ya tatu na atoharike. Hapa ndio itakuwa amemalizika. Na mwanamke huyu ambaye anakaa hedhi tatu au tohara tatu ni yule mwanamke ambaye anapata siku zake. Na vile vile aina ya pili ni ile ambayo eda watu wanakaa kwa miezi. Na hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wallai yaisna minal mahidhi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur wallai lam yahidn, wale ambao wanawake wameshakuwa wakubwa, yani wameshakuwa tasa tunasema, na maulama wamesema muda ni miaka 60. Basi mwanamke huyu ambaye hapati siku zake, pindi anapoachwa basi yeye atakaa miezi mitatu. Na vile vile akaendelea mbele, wallai lam yahidn, na wale ambao hawapati hedhi zao, yani mwanamke yote ambaye ameshakuwa mkubwa au ameolewa hali ya kuwa mdogo, yeye hapati hedhi, basi huyu anapoachwa basi anatakiwa akae muda wa miezi mitatu. Na vile vile yule ambaye amefiliwa na mumewe, basi na yeye anatakiwa akae miezi 4 na siku 10, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Suratul Baqara, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, na wale ambao watafiliwa na ume zao basi wajizuie ndani kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Na vile vile eda ya aina ya tatu ni ile eda ambayo mtu eda yake inamaliza baada ya kujifungua, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wale ambao watakuwa wana ujauzito basi eda yao itamalizika baada ya kujifungua. Kwa hiyo hizi ndio aina tatu za eda ambazo amezitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa tunajiuliza swali, je, atafanya nini yule ambaye amefiliwa na mumewe hali ya kuwa yeye ana ujauzito? Kama tunavyojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza anayefiliwa na mumewe akae miezi 4 na siku 10, lakini mwenye ujauzito akae mpaka atakapojifungua. Sasa hapa vimekutanika vitu viwili, yana amefiliwa na mumewe halafu vile vile yupo katika hali ya ujauzito. Basi maulama hapa wanasema huyu mwanamke atakaa abadul ajalaini, yani anaangalia, je, kipindi gani au eda gani nikikaa mimi inakuwa ni kubwa. Labda tutoe mfano, mume amefariki, amemwacha mkewe ana mimba ya miezi 8. Basi hapa kama tunavyojua mwanamke anazaa baada ya miezi 9. Kwa hiyo hapa huyu mwanamke atachukua eda yake yeye ni kufiliwa na mumewe. Kwa hiyo atakaa ni miezi 4 na siku 10, kwa sababu kujifungua ni bado mwezi tu, lakini miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo hapa eda yake itakuwa ni miezi 4 na siku 10. Lakini hapo hapo tukitoa mfano, Laiti mwanamke amefiliwa na mumewe, ndiyo hanza mimba yake ni mwezi mmoja, basi hapa mwanamke huyu eda yake itakuwa ni mpaka atakapojifungua. Hatuwezi tukamwambia ni miezi 4 na siku 10, kwa sababu tukisema miezi 4 na siku 10 itakuwa atafika mimba yake na miezi 5 na siku 10, eda yake imemaliza, haingii akilini. Kwa hiyo hapa atachukua mpaka pale atakapojifungua. Kwa hiyo hizi ndiyo baadhi ya aina ya eda ambazo anazokaa mwanamke. Kwa hiyo inampasa kila mwanamke azingatie haya ili apate kujua mambo gani yanamwajibikia pale inapokaa talaka. Wanaktafi bihadha alqadar, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran lakum.